Basi la ubingwa tayari limewasili. Na asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ama taarifa ambayo imetoka muda mchache uliopita ni kuhusiana na basi la ubingwa la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambalo tayari limekwisha kuwasili katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na tayari kabisa limekwisha kupambwa kwa ajili ya siku ya kesho Jumamosi, ambapo mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans watakuwa wana jambo lao katika kusherehekea ubingwa wa ligi kuu kwa msimu huu wa 22-23. Sasa kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, msimu huu pia paredi kubwa ama maandamano makubwa yatafanyika kesho siku ya Jumatatu kuanzia majira ya saa 3 za asubuhi kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam mpaka makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Jangwani, ambapo tayari basi lile ambalo litatumika kwa mwaka huu liko tayari. Na kupitia akaunti yao rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Yanga wameshare video fupi ya takriban sekunde 25 ikilionyesha basi hilo jipya likiwa linaendelea kufanyiwa decoration ama kuendelea kumaliziwa kupambwa kwa ajili ya kubandikwa zile stika kwa ajili ya tukio kubwa ambalo litafanyika siku ya kesho Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 kamili za asubuhi mpaka kuendelea, ambapo Yanga watapita katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam wakisherehekea ubingwa wao wa 29 katika historia ya soka Tanzania. Lakini baada ya kuweka video hiyo fupi, Yanga wameandika caption ama maneno yanayosomeka, nitanukuu kile ambacho wamekiandika. Wanasema, wananchi parade, siku kubwa kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans inakaribia, yakiwa yamesalia masaa tu kabla ya kufika siku hiyo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na wananchi, siku ambayo wananchi huitumia si tu kushabikia ama kushangilia ubingwa wao, lakini pia huitumia kama sehemu ya kuwachachafya, sehemu ya kuwatania, sehemu ya kuwakera watani zao wa jadi Simba katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba Mwananchi Parade ama Wananchi Parade ya msimu uliopita, Young Africans wakiwa na vikombe ama mataji yao matatu ligi kuu, taji la ngao ya jamii pamoja na kombe la shirikisho, lilifunga jiji ama lilifunga Dar es Salaam, wakipita katika viunga mbalimbali ikiwemo makao makuu ya klabu ya Simba Msimbazi pale na kufanya shangwe kubwa kweli kweli kutoka kwa Simba, lakini pia kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana na notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.